TanAfrica leo inakwenda kuangazia eneo la Bukoba mjini. Watanzania, kwa mara nyingine tena tuko katika kumbukizi za kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati hayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, kamera za TanAfrica ziligeukia katika stendi ya mabasi ya Bukoba mjini na hali kuangalia jinsi mambo yalivyo katika eneo zima la wilaya ya Bukoba mjini na vitongoji vyake. Changamoto zilizoweza kung'amuliwa na TanAfrican TV ni changamoto ambazo moja kwa moja zinaelekezwa kwa watu waliopewa dhamana na wananchi wa kulihudumia eneo hili, ikiwa ni pamoja na kutengeneza miundombinu rafiki ili kuweza kusaidia eneo hili kuwa ni eneo linaloendana na hadhi ya watu wanaoishi ama kutoka katika ukanda huo. Ukiachana na changamoto ya miundombinu, bado jiji hili linakabiliwa na swala kubwa la changamoto ya usafi. Changamoto hii ambayo kwa namna moja au nyingine inahatarisha maisha ya wakazi ambao wako katika eneo hilo, hasa kwa ajili ya kupata magonjwa ya milipuko. Mara baada ya kutoka eneo la stendi, na sasa tunageukia na kulitazama soko la wilaya ya Bukoba mjini. Nini kinachoendelea kama ambavyo mnaona Watanzania na hali jinsi ilivyo. Shauku ya wakazi wa eneo hili, hasa wanaohudumu ndani ya soko hili, kuona maendeleo yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine kama Dodoma yakihamishia pia katika eneo hili la Bukoba. Mfano, katika jiji la Dar es Salaam liko soko kubwa la Kisutu ambalo limeelekezwa kwa raia na watu wa pale eneo la Dar es Salaam. Lakini pia kuna soko la Job Ndugai ambalo liko pale Dodoma ambalo ni soko rafiki na ni soko kubwa sana kulinganisha na soko tulilonalo hapa Bukoba. Ni soko linalotia aibu, ni soko lisilofaa na ni soko ambalo kwa kweli linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la karibu kuokoa maelfu ya watu ama mamia ya watu yanaofanya kazi katika eneo hili. Jambo lililoishtua TanAfrica ni kiwango cha mapato kinachokusanywa na kuingia kutokana na soko hilo, hali ambayo kipato hicho kinachoingia na kinachokusanywa hakifanani na huduma inayotolewa na watu wanaohitaji huduma hizo ndani ya soko hilo. Ombi la TanAfrican TV kwa waliopewa dhamana kusimamia soko hili kuhakikisha huduma za muhimu zinapatikana na watu wanaridhishwa na hali inayoendelea ndani ya soko hilo. Mara baada ya kumaliza kuangazia soko pamoja na stendi, na sasa tuangalie uwanja wa mpira wa Kaitaba ulioko hapa hapa katika wilaya ya Bukoba mjini. Moja kati ya sifa kubwa ilizonazo uwanja wa Kaitaba ni uwezo wa kujaza washangiliaji ama watazamaji, ambapo kwa namna hiyo umeweza kuwa ni uwanja ambao unaongoza kwa kuingiza mapato mengi zaidi katika jiji hili kulinganisha na maeneo mengine. Chanzo kikubwa ikiwa watu wa ukanda huu kupenda mchezo wa mpira wa miguu. Lakini tukiangalia jinsi ambavyo uwanja huu umetelekezwa, uwanja ambao mpaka sasa umeshakata tamaa na kupoteza matumaini na malengo yaliyokusudiwa ndani ya uwanja huu, hasa ni baada ya kuutembelea uwanja huu na kubaini mazingira hatarishi kwa afya za binadamu na watumiaji wa eneo hili. Wasimamizi wa uwanja waliingia mitini, hawakutaka kuonyesha sura zao wala kujibu lolote kuhusiana na haya tuliyoyakuta. Vyoo sio rafiki, vichafu, vinatoa harufu mbaya, huduma ya maji haipatikani na wala uwezo wa kufanyiwa usafi kwa maeneo haya umekuwa ni mtihani mkubwa kuliko maelezo. Watanzania tuna ufahamu wa kutosha ya kwamba michezo ni afya. Yanayoshuhudiwa ndani ya uwanja wa Kaitaba ni chanzo cha kuleta matatizo ya kiafya na sio kutengeneza afya za watumiaji wa eneo hili. Lakini swali la TanAfrica ni vipi kwa wanaosimamia eneo hili? Mapato yanayopatikana yanatumika kufanya kazi gani?
TanAfrica tunahitaji majibu, hata kama kwa kujibiwa kwa barua ya wazi. Namna moja ya pekee kabisa kwa kujali watumiaji na raia wema wa eneo hili la Bukoba, ni vyema sasa serikali ikafikiria kuwawajibisha ama kufungia uwanja huu na wote wanaohusika katika kufanya mazingira ya uwanja huu yaonekane ni hatarishi na badala ya kuwa ni mazingira salama yanayofaa kwa afya ya watumiaji. Ombi la pili la TanAfrica dhidi ya uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba ni hili: iko sababu sasa ya serikali kuanza kufikiria kufanyia ukarabati uwanja huu ili uweze kuendana na hadhi ya jina lililoko ndani ya uwanja huu, maana jina lililobebwa na uwanja huu ni jina kubwa na lenye hadhi ya kipekee ndani ya taifa la Tanzania. Faida ya pili inayoweza kupatikana kutokana na uwanja huu ni baada tu ya kufanyiwa marekebisho na maboresho yanayostahiki, basi unaweza pia ukatumika hata kwa mechi za mataifa mengine kufanyikia ndani ya taifa la Tanzania katika eneo hili la Bukoba. Jambo kubwa na zuri ni sisi wa Tanzania kujitolea na kusimamia rasilimali zetu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Lakini mwisho tunakwenda kuhitimisha na ujumbe wa TanAfrica kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Salamu hizi si za Kassim Majaliwa peke yake, bali ni viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Bukoba mjini pamoja na mkoa huu wa Kagera kuliangazia vyema jengo hili, maana jengo hili ni mali yao. Lakini huenda ukaniuliza ni kwa nini jengo hili ninalizungumzia leo. Labda ngoja niwaeleze sababu kubwa kadhaa. Kwanza ni kuzuia upotevu wa mabilioni ya shilingi yaliyolala katika jengo hili bila kuwa na msaada wowote. Eneo la pili ni kutambua ni michango ya wana CCM katika eneo hili na Tanzania nzima ndiyo ambayo wanao dhamana ya kufanikisha ujenzi wa jengo hili. Hatutowatendea haki ikiwa kama jengo hili litaonekana kuendelea kulala hivi pasipokuwa na majibu ya kueleweka ni kwa nini ujenzi huu umesimama. Ni wakati wa chama cha CCM kuamka, hasa katika kipindi hiki ambacho wanadhibiti matumizi mabaya ya fedha, kuangazia chanzo hiki cha mapato. Ikiwa kitakamilika, kinaweza kuwa ni faida kubwa ndani ya chama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni wazo la TanAfrica kuona wote waliohusika katika ujenzi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuja mbele ya kamati maalum na kutoa maelezo ni kwa nini ujenzi huu umesimama ili ufumbuzi uweze kupatikana. Lakini mwisho ni kuziomba mamlaka husika zinazosimamia masuala ya ukusanyaji wa mapato kuanzia kwenye stendi ya Bukoba mjini, lakini halikadhalika soko lile la Bukoba mjini na kiwanja cha Kaitaba, basi kuwajibika inavyopaswa katika kuweka mazingira rafiki kwa watumiaji. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Tukutane tena wakati mwingine.